Hawa ni wasanii 15 waliooa na kuachana na ubachela hapa Tanzania. Msanii wa kwanza ni Roma Mkatoliki, wengi tunampata ni rapa wa hip hop ambaye alioa mwaka 2016, ndoa ya Kikristo kabisa kanisani. Na msanii wa pili ni Tundaman. Tundaman wengi tunampata ni msanii wa Bongo Flava, na Tundaman naye aliweza kuoa mwaka 2016 mwezi Oktoba, ndoa ya Kiislamu kabisa kama unavyomuona katika picha hii hapa. Ni mtoto mkali, mtoto mzuri aliweza kumuoa. Msanii namba tatu ni Professor J ambaye baada ya kuishi na mke wake bila ndoa kwa muda mrefu, mwaka 2017 aliamua rasmi kufunga ndoa, na alifunga ndoa ya Kikristo. Ndoa ilipendeza na mastaa wengi waliweza kuhudhuria. Msanii nambari 4 ni Mr. Blue. Mr. Blue wengi tunamjua kwa jina la Kabaisa, naye Mr. Blue aliweza kufunga ndoa mwezi Aprili mwaka 2016 na mke wake anayekwenda kwa jina la Waida, na mpaka sasa Mr. Blue ameshafanikiwa kupata mtoto wa kiume na huyu mke wake aliyefunga naye ndoa 2016. Msanii nambari 5 ni AY. AY wengi tunampata ni msanii wa hip hop, aliweza kufunga ndoa mwaka 2018 mwezi Aprili na mwanamke kutokea Rwanda, ndoa ya kimila, na waliweza mpaka sasa kupata mtoto wa kiume. Msanii nambari 6 ni Alikiba. Alikiba wengi tunampata, alifunga ndoa na ndoa yake ilikuwa maarufu. Alimuoa mwanamke Amina huyo hapa kutokea Mombasa pande za Kenya. Na mpaka sasa Alikiba na Amina wameshafanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume. Msanii nambari 7 ni RJ the DJ Romy Jons. Huyu ni DJ na pia ni msanii kutokea WCB Wasafi. Romy Jons aliweza kufunga ndoa ya Kiislamu mwaka 2018. Kwa hiyo mpaka sasa ana mwaka mmoja wa ndoa. Msanii nambari 8 ni Mwana FA. Mwana FA naye pia aliweza kuachana na usela na kuachana na maisha yale ya bado nipo nipo, na aliweza kupata jiko na kuweza kuoa mwaka 2018. Mwana FA alimuoa mwanamke huyo hapo mzuri. Nambari 9 ni msanii Stamina. Msanii Stamina naye aliweza kuoa mwaka 2018 mwezi Aprili. Alioa mwanamke huyu wa Mkristo, lakini ndoa pia alifungia kanisani Kikristo zaidi. Mpaka sasa Stamina ameoa. Nambari 10 ni msanii Joti. Joti wengi tunamfahamu ni msanii wa kuchekesha star hapa Bongo, na Joti aliweza kufunga ndoa jijini Dar es Salaam Oktoba 30 mwaka 2017. Ndoa ilihudhuriwa na mastaa wengi na ilifana sana na ilitendi kwenye mitandao ya kijamii. Msanii nambari 11 ni Masanja Mkandamizaji ambaye alioa mwaka 2016. Alimuoa mwanamke anayekwenda kwa jina la Monica, mwanamke Mkristo, mwanamke yuko poa, mwenye asili ya kabila la Kisukuma. So Masanja naye kaoa. Msanii nambari 12 ni msanii Fid Q ambaye ni rapa wa hip hop kutokea pande za Mwanza, na aliweza kuoa mwaka 2018 mwezi Disemba, na alioa ndoa ya Kiislamu, ndoa yenye heshima zake, na hivi sasa ametulia, ameachana na usela kabisa Fid Q. Msanii nambari 13 ni Shilole. Wengi tunampata ni msanii wa kike anayefanya poa Bongo Flava. Na mwaka jana, mwaka 2018 aliweza kuolewa na jamaa anakwenda kwa jina la Uchebe. Na sasa ameachana na usela. Hivi sasa Shilole naye ametulia kwenye ndoa yake. Msanii nambari 14 ni Abdu Kiba. Abdu Kiba wengi tunampata ni msanii kutokea kundi la King Music na ni mdogo wake na Alikiba. Alikiba na Abdu Kiba walioa siku moja.
Na moja kwa moja wakaachana na usela na hivyo sasa wametulia katika ndoa zao. Msanii wa mwisho anayetukamilishia ni Sugu. Sugu ni msanii na pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Naye anatukamilishia listi ya wasanii 15 waliofunga ndoa na kuachana na usela hapa nchini Tanzania.